Ni kawaida ya Israel huwa wana mapandikizi wengi ambao wanafanya kazi katika nchi za Kiarabu, na ukitaka kulijua hili unaweza ukarejea moja kati ya vita ambayo ilitokea miaka ya nyuma ambapo Israeli alishinda na alipigana na zaidi ya mataifa nadhani manne hivi hadi matano ya Kiarabu, na Israeli alishinda vita vile sio kwa sababu anajeshi imara, la hasha, ni kwa sababu ya taarifa za kijasusi ambazo alizipata. Kwa hiyo kwa hii ambayo unaniambia kwamba huenda kuna mawakala wa Mossad ambao wapo kwenye jeshi la Iran, inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu ni miongoni mwa mbinu ambazo wanazitumia Israel. Yaani moja kati ya kitu ambacho Waarabu kinawavuruga ni vitu viwili: ujasusi wa ubobezi wa Israel, lakini pia divided and rule, kwamba hawa Waarabu wote ni wa imani moja na wote wana sera moja, lakini hawapatani wao kwa wao. Tazama ugomvi kati ya Saudi Arabia na Iran, tazama Jordan amekuwa akisema tu, lakini bila kuchukua hatua. Kwa hiyo zote hizi ni advantage ambazo Israel anazitumia, kwamba ana shirika bora la ujasusi Mossad, aweza kujipenyeza, lakini hata Waarabu intelijensia yao haipo imara, kwa sababu hata kuungana basi wao kwa wao imekuwa ni ngumu. Na ndio maana ningekutolea mfano Saudia na Iran zote ni nchi, wanaposema Iran sio nchi ya Kiarabu, ni Waajemi, lakini tunasema ni nchi ambazo zinaendana kwa utamaduni, lakini kwa asilimia kubwa kiimani. Lakini nchi hizo hizo, mmoja yupo upande wa magharibi kwa maana Saudi Arabia ni rafiki kipenzi wa Marekani, na Irani ambaye ni jirani yake kijiografia ni rafiki kipenzi wa Urusi, sambamba na rafiki kipenzi wa makundi kama Hizbullah, wahasi wa Hou. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mambo tu yale yale yanakuwa yanaenda yakijirudia.
Kwa taarifa hizi ambazo Ndio, kwa taarifa hizi ambazo unasema ni za kushtua, sasa zinaweza zikaturudisha nyuma kusema kwamba hata viongozi wa Hamas, Hezbollah na hata aliyekuwa rais wa Iran kifo chake kinawezekana ni hujuma, sivyo?
Ni taarifa za kushtua hizo taarifa za kwamba Ibrahim Raisi alikuwa rais wa Iran aliuliwa kwa hujuma zipo hadi leo kwenye vyombo vya habari vya Iran, na wengine wanaenda mbali zaidi wakisema ilitumika teknolojia ya miale ambayo haijawahi kutumika kabisa tangu dunia imeumbwa. Haya mambo yamekuwepo, lakini sasa ni lazima tupime hili jambo kwa kutazama historia ya mataifa yote mawili kwa maana ya Iran na Israeli, lakini pia kwa kutazama hii vita kama itatokea ama huu mgogoro kama unapanuka, ni lazima kupima kwamba safari hii Iran anaegemea kwa nani kwa 100%. Mimi nitakupa tu baadhi ya vitu alafu unaweza ukaunga doti na wasikilizaji wako hapo. Siku moja kabla Israel hajashambuliwa na Iran, waziri mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin alikuwepo Iran. Lakini pia sasa hivi kuna taarifa kwamba Urusi wamefanikiwa kupeleka mfumo wa kujikinga wa anga kama walivyoahidi kwa Iran, tayari wameshawapatia huo mfumo. Kwa hiyo hata kama kuna baadhi ya majasusi wa mapandikizi katika jeshi la Iran, lakini haiwezi kuwa rahisi kama zamani, kwa sababu huyu Iran sasa hivi ana nguvu kubwa ya kijasusi na kiteknolojia. Lazima haitokuwa rahisi kama zamani, kwa sababu Iran wa zamani alikuwa hapati sapoti ya moja kwa moja kutoka kwa kile ambacho tulikiita Umoja wa Kisovieti USSR kabla haijabadilika na kuwa Urusi. Kwa hiyo huenda kama unavyosema ni sawa, majasusi hao wanaonekana pandikizi, lakini Iran kiburi chote anachokipata anakipata Moscow. Iran hawezi kuishambulia Israel bila kupata idhini kutoka Moscow. Vivyo hivyo kama ambavyo Israel haiwezi kuishambulia Iran bila kupata idhini kutoka Marekani. Kwa ni vita ambavyo ni sawa, ujasusi umekaa hivyo, lakini lazima tuangalie hawa mabwana wawili Iran na Israel wanawaegemea wakina nani, na hawa watu ambao wanawaegemea wana nguvu gani kijeshi, kiuchumi na kijasusi.
Tel Aviv ilikuwa ikijisifu sana kuwa na mifumo mizuri ya ulinzi wa anga, lakini ni kama imeonyesha udhaifu. Sasa hivi Hezbollah anajipigia, lakini hata juzi Iran alijipigia. Hapa tunaamini nini? Ilikuwa ni uwezo kweli, ulikuwa ni propaganda ambazo zilipambwa?
Mfumo of course, bahati mbaya sana tunapata habari nyingi sana kutoka kwa media za magharibi kuliko media za mashariki. Kwa hiyo hizi media za magharibi nyingi zinaandika mazuri tu peke yake ya Israel. Kwa hiyo hata ukisoma wanavyoripoti hizi media za magharibi wanasema ni 10% tu ya makombora ya Iran yaliyopenya Israeli, lakini ukifuatilia ripoti unaona kambi nyingi za kijeshi na maeneo mengi ya kimkakati ya Israel yalishambuliwa, na iko wazi kwamba mfumo wa ulinzi wa Israel umetuacha na kitendawili.
Kikubwa, kwa sababu kwa takwimu rasmi umeshindwa kuzuia zaidi ya 80% ya makombora ya Iran ambayo yalipenya na yakaenda kushambulia kwenye vituo vya Israel, na ushahidi wa picha upo katika media mbalimbali, picha za satellite pia zinaonyesha, na IDF wamekiri hilo. Kwa hiyo lazima tuseme wazi, mfumo wa ulinzi wa Israel ambao ulipewa na Marekani umetuacha na kitendawili kikubwa sana juu ya uimara wake, hususan inapopokea makombora ya masafa marefu ambayo yanarushwa mfululizo.
Kuna hii hoja sasa umezungumza kwamba Russia limepeleka mifumo yake ya anga na ya ulinzi nchini Iran. Hili linaleta taswira gani wakati huu ambapo Israeli ilisema italipa kisasi kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na Iran?
Kinachoendelea hapa awazi ni vita ya mashariki na magharibi. Utakumbuka kauli ya Vladimir Putin miezi michache iliyopita, aliwaambia magharibi kama wataendelea kuisapoti Ukraine, na yeye atakachokifanya ni kusapoti wapinzani wa magharibi, kuwaunga mkono. Sasa wapinzani wa magharibi ambao ni magharibi tunazungumzia wa Marekani, Waingereza, Wabelgiji, hawa mpinzani wao mkubwa wa Mashariki ya Kati ni Iran. Sasa kauli ambayo alitoa Putin, majibu yanakuja kudhihirika hivi sasa kwamba anaisapoti Iran ambao ni wapinzani wakubwa wa Marekani pamoja na nchi za magharibi. Ingawa lazima tuseme wazi, hakuna official statement yoyote kutoka Kremlin inayosema kwamba tunaisapoti Iran, ila tunaunga doti kupitia kauli za viongozi wao na taarifa mbalimbali ambazo tunazipata za kijasusi kutoka maeneo hayo. So iko wazi, ukijaribu kuunganisha doti, nguvu ya Tehran inatoka Moscow na nguvu ya Tel Aviv inatoka Washington.
Mashambulizi yamekuwa yakipanuka katika Mashariki ya Kati na jeshi la Israeli sasa linaingia Beirut kufanya mashambulizi makubwa, na wanamgambo wa Hezbollah nao wamekuwa wakikabiliana vikali na jeshi la IDF. Hivi vita vilivyohamia Beirut sasa hivi, unaona navyo vikienda kwa muda mrefu kama vile vya Gaza?
Yes, of course, vitaenda kwa muda kidogo, kwa sababu kumbuka ni aina nyingine ya vita. Unajua, lazima tuweke wazi hapa na tutenganishe vitu viwili vikubwa. Aina ya vita ambayo inapiganwa kati ya Ukraine na Urusi ni tofauti kabisa na aina ya vita ambayo inapiganwa Mashariki ya Kati, maeneo ya Gaza, njoo mpaka Lebanon. Ni aina mbili tofauti za vita, kwa maana ya kwamba sababu zake, lakini pia malengo ya vita. Kwa hiyo huu mzozo wa Mashariki ya Kati of course unatanuka. Wewe utakumbuka juzi hapa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alitoa kauli ya kuishtumu Israeli kwa kusema ya kwamba wanaiunga mkono Lebanon na wamechoshwa na uvamizi wa Israeli katika mataifa ambayo ni ya Kiislamu. Na unafahamu Uturuki ni wazungu wa Arabu wale, lakini asili yao kubwa ni Uislamu. Ukimtoa Recep Tayyip Erdogan, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumza juzi akasema wazi Ufaransa inakata kutuma silaha kwa Israel. Baadaye uliona majibu ya Netanyahu, alibwatuka kwa kumwambia Macron hata akikata silaha bado Israeli itashinda. Kwa hiyo yote haya ninayokuambia yanaakisi migogoro ambayo inaendelea. Hakuna njia za suluhu hapa, ni migogoro.
Ndio.
Kwa hiyo mgogoro huu utazidi kupanuka. Yemen wapo tayari kuwatetea Hamas. Lebanon, Yemen kupitia waasi wa Houthi kama ambavyo Marekani wanasema, au kikundi cha Houthi kama ambavyo wa Mashariki wanasema kwamba wale si waasi, ni kikundi tu. Mgogoro unatanuka Lebanon kupitia Hizbullah. Sasa ukiwachukua Houthi, ukiwachukua Hizbullah, ukiwachukua Hamas, yote ni vikundi ambavyo vinasapotiwa na Iran. Kwa hiyo mgogoro huu utazidi kutanuka tu, kwa sababu hao mabwana ambao wana nguvu hawapo tayari kumaliza kutokana na maslahi yao. Raha ya Iran ni kuona Israeli anataabika, malengo yake yanashindwa kutimia.
Ndio.
Raha ya Israeli ni kuona akina Hizbullah, wakina Hamas wanafutika kwenye uso wa dunia.
Na ndio.
Lakini kingine, kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho wasikilizaji wako lazima wafahamu. Wakati Trump akiwa rais wa Marekani alikutana na viongozi wa Iran, wakatengeneza ule mkataba kwamba kwa kipindi cha miaka kadhaa wa Iran wasifadhili zile vikundi wakina Hizbullah, watulie, yani wawe na siasa ambazo ni soft. Lakini baada ya kuingia madarakani Joe Biden aliukiuka ule mkataba akauvunja, na ndio maana unaona kipindi cha Biden hali imekuwa mbaya zaidi Mashariki ya Kati kuliko kipindi cha Donald Trump. Trump alikaa na Iran akazungumza nao kuhusu namna gani ambavyo wanaunga mkono hivyo vikundi vya kina Hizbullah na wenzake, lakini Biden ameonyesha kutotambua chochote, na ndio maana unaona hali inakuwa mbaya. Kuna mkataba wa siri pale ambao Trump anautambua, Biden anautambua na dunia pia unautambua.
Kelvin, huyu rais Wa Uturuki umemtaja hapa Recep Tayyip Erdogan. Baadhi ya Waarabu wamekuwa wakimtaja kama ni mnafiki mwenye kutoa tu matamko ya kwamba wanapambana na Israel, lakini Israeli inachukua mafuta kutoka Azerbaijan na bomba linapita Uturuki, hawajalizuia. Sasa ni wamemuona kama ni mtu mwenye kuzungumza maneno tu. Huoni pia kauli za Erdogan na zile za Macron ni kama kiini macho tu, lakini sio kile cha dhati ambacho anakimaanisha?
Inawezekana hivyo kwa sababu watu wengi wanapima kwa matendo yake na system za nchi yake. Wewe umezungumza vizuri sana kuhusiana na bomba la mafuta na vitu vingine. Uturuki pia ni memba wa NATO, kwa hiyo maana yake ni kwamba ana urafiki mkubwa na Magharibi, na Uturuki pia kwa jiografia yake ilivyo inabaki kuwa nchi muhimu sana kwa Magharibi, kwa sababu kumbuka ni lango la kuingilia Ulaya na Asia. Yaani ukizungumzia nchi muhimu sana kwa Magharibi unazungumzia nchi ya Uturuki kwa sababu ipo Ulaya pamoja na Asia kwa jiografia yake ilivyokaa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Uturuki kugombana na Magharibi, lakini hata utamaduni wa Uturuki si ule wa Kiislamu ama wa Kiarabu sana, ni wazungu wa Arabu hawa wana utamaduni ambao ni katikati ya wazungu na katikati ya Waarabu, na ndio maana unaona kwao masuala ya kuvaa wanawake kuvaa hijabu sio sana, hawana utamaduni huo. Kwa hiyo na mimi naweza nikaungana na kauli hiyo. Erdogan anasema tu, lakini amekuwa ni msemaji mara zote, ila amekuwa ni mgumu kuchukua hatua kutokana na maslahi ambayo Uturuki wanapata kutoka Magharibi ni makubwa zaidi kuliko maslahi ambayo Uturuki wanayapata kutoka Mashariki. Kwa hiyo lazima atasema tu, lakini hatakuwa tayari kuingia katika mgogoro na Magharibi kulingana na maslahi.
Kwa kumalizia, Kelvin Raphael, sawa kusema ile kauli ya Donald Trump kwamba kuruhusu vita vya Mashariki ya Kati kupanuka ni kuingia kwenye vita tatu ya dunia?
Of course. Wewe unaona kadri ambavyo mgogoro huu unazidi kutanuka, kuna matishio ya nyuklia na zinaguswa nchi ambazo nyingine zinamiliki nyuklia. Iran haijathibitishwa, lakini mimi nafahamu wana vinu vya nyuklia Iran. Na aliyeko nyuma ya Iran ni Mrusi, ana vinu vya nyuklia, na mara ya kibao kwenye operesheni yake ya Ukraine amewahi kuchimba mkwara kwamba mambo yakienda vipi nitatumia nyuklia. Aliyeko nyuma ya Mwisrael ni Marekani na NATO, baadhi ya nchi wana vichwa vya nyuklia. Kwa hiyo unaweza ukaona diplomasia sasa hivi haichukui nafasi sana. Israel wametoka kumfungia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kukanyaga Israel. Sasa unaweza ukaona diplomasia inazidi kupigwa teke na vita ndiyo ambayo inazidi kuchukua nafasi, na kama dunia haitochukua hatua kwa haraka tunaweza tukaelekea huko, kwa sababu migogoro inazidi kutanuka.